Online TV.
Moyo wangu ukiwa na huzuni sana, sababu marehemu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wananivutia sana. Mimi na familia yangu tunaangalia Huba, watoto wangu wanapenda sana kuangalia Huba. Na kifupi, nyumbani kwangu kuna huzuni sana leo kwa sababu huyu mama amepumzika. Lakini nizungumze maneno mawili tu, la tatu itakuwa ni la utani, kwa sababu mimi ni Msukuma na marehemu ni Mngoni. Katika maisha tunayoishi hakuna kitu cha maana kama namna utakavyomaliza safari yako. Kila mmoja wetu ni lazima apambane kadiri anavyoweza na ajiulize kila siku, siku nikifa watu watazungumza nini baada ya mimi kuondoka? Huyu mama kabla ya uigizaji bila shaka alikuwa ni mama wa kawaida, na mwanaye ndio alikuwa anaigiza, yeye alikuwa haigizi. Lakini leo tumejumuika hapa pamoja kwa sababu alifanya kazi akagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo sisi sote kwa ujumla wetu tujitahidi sana kugusa maisha ya watu. Mtu yoyote anayegusa maisha ya watu lazima atakumbukwa. Historia ya Abraham Nobel wengi mnaifahamu. Alijulikana kama mtu aliyetengeneza risasi na mabomu ya kuua watu. Siku alipofariki mdogo wake, watu wakafikiria amefariki yeye, wakawa wanasema yule muuaji wa watu alitengeneza risasi amekufa. Aliumia sana moyo wake, akasema nitaibadilisha hilo jina, akaanzisha tuzo za Nobel. Alipokufa Abraham Nobel hakukumbukwa kama mtu aliyetengeneza risasi akaua watu, bali alikumbukwa kama mtu aliyeanzisha tuzo ya Nobel iliyoibadilisha dunia. Hivyo sisi sote kwa ujumla wetu tunao wajibu wa kubadilisha historia zetu. Siku tukiondoka, watu watukumbuke kwa mambo mema tuliyoyatenda. Cha muhimu, siku unakufa utakuwa unafanya nini? Kila mtu ajiulize, siku ya kufa utakuwa unafanya nini? La mwisho, marehemu alikuwa mpenzi wangu. Najua watu wengi hamfahamu, lakini mimi marehemu alikuwa mpenzi wangu. Tulikuwa na uhusiano wa karibu sana, na mara nyingi alikuwa anakuja kulala nyumbani kwangu. Sasa ameondoka, najua ameniachia watoto. Mimi ndio nitakuwa baba yao na mimi ndio nitawalea. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante kaka yangu Eric Shigongo. Zamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.